Mtazamaji, tusonge mbele na taarifa zaidi ambapo tunaripoti kwamba utafiti wa hivi punde unaonyesha utendakazi wa Rais William Ruto katika muda wa mwaka mmoja tangu ashike hatamu za uongozi kuwa katika kiwango cha asilimia 55.
Kwa mujibu wa utafiti huo wa kampuni ya Infotrack uliofanywa kati ya Agosti 23 na Septemba 10 mwaka huu, Wizara ya Usalama wa Taifa iliibuka bora katika utendakazi kwa kuzoa asilimia 59 miongoni mwa Wakenya waliohojiwa.
Hata hivyo, mtazamaji, karibu nusu ya Wakenya wanadai kuwa nchi hii iko kwenye mkondo mbaya.
Mtendaji wa kampuni ya Infotrack Angela Ambitho amesema utafiti huo ulifanyika katika kaunti zote 47 na maeneo manane ya humu nchini.
The other thing that is a key issue of concern is agriculture, because it's linked to food security. And whilst we have been given many promises on the cost of unga, cost of dry foods.
Utendakazi wa Rais William Ruto ulipendelewa na asilimia 55 ya waliohojiwa. Waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki alitajwa bora miongoni mwa waziri wenzake kwa asilimia 59, akifuatwa na mwenzake wa elimu Ezekiel Machogu kwa asilimia 55, huku waziri wa afya Susan Nakhumicha akiibuka watatu kwa asilimia 53. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akishikilia nafasi ya nne pamoja na mwenzake wa kilimo Mithika Linturi kwa asilimia 53. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya walisema utawala wa Kenya Kwanza una mwelekeo mbaya.
Outside all those things that would be issues that are within the various manifesto and documents that we expect government to deal with.
Wakenya walitaja gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa ajira na ubora wa elimu kama masuala makuu ya kuzingatiwa. Wakenya 4,000 walihusishwa kwenye utafiti huo. Timothy Kipnusu, Darubini.